Nimekuwa ni mtu niliyeingizwa kwenye kundi la anapambana na serikali, anashindana na serikali. Hey, hapa kafinywa shikamoo gereza. Nimefinywa kweli, nimefinywa sio kidogo, kwa sababu hapa napoongea bila tu kuegemea kwenye kiti hiki nilichokaa hapa, basi naweza nikakata kuongea dakika yoyote. Pamoja na wakati fulani kuonekana ni mwenda wazimu, ni kama ni mtu ambaye siko timamu, lakini mimi naamini kabisa kabisa ni mtu ambaye ningependa kutatua jambo pasipo mapambano. Naamini kwenye hesabu, naamini kwenye uhodari. Tafsiri ndiyo tafsiri. Mimi kwenye vitabu nilivyoandika nimesema hodari ni mtu anayepiga hesabu nyingi kabla ya kuliendea tatizo, si mtu ambaye lazima apigane vita, ama hata kama atapigana atapiga mpigo mmoja tu, vita itakuwa imeisha. Anamaliza jambo kwa kutumia akili tu. Anamaliza jambo kwa kutumia akili tu. Atakapotokea kuchukua hatua yoyote, mchezo unaishia hapo. Hivyo ndivyo nilivyo tafsiri, ndivyo ninavyojua kuhusiana hodari. Mtu hodari ni mtu anayemaliza mchezo au vita nje ya vita, akiwa bado hajaingia kwenye vita. Anaweza akaimaliza bila kupigana vita, aidha tu kwa kuwagonganisha maadui zake ama kwa kuwaelewesha maadui zake ama kwa kuingia mara moja tu. Mungu anasema nikishuka mara moja tu kati yenu nitawaangamiza kabisa. Lakini pia nimeandika kwenye kitabu kuhusiana na mtu shujaa, kwamba shujaa si mtu ambaye lazima ashinde vita, ila ni mtu ambaye mpaka vita hiyo inafika mwisho, hiyo ameshindwa au ameshinda, amepigwa. Ndio maana kuna makaburi ya mashujaa. Hata kama ameshindwa, anashindwa baada ya kufanya uharibifu mkubwa kwenye kambi la adui ama kwenye mwili wake. Mwili wako unakuwa umeharibiwa. Yani shujaa hutokana na piga ni kupige nyingi. Hivyo pia naamini kwamba mimi mbinu zote na njia zote hizo, ama hodari mara nyingi anaposhindwa kumaliza kwenye mchakato wa uhodari, mara nyingi lazima ambatane ama awe na sifa ya ushujaa, maana aingie sasa kwenye piga ni kupige za siku nyingi ama za nguvu za maarifa makubwa zenye nguvu za kila aina, na mwisho wa siku akishinda ataitwa shujaa na hodari, akishindwa ataitwa shujaa hasa, ingawa bado pia anaweza kaitwa shujaa na hodari. Mimi wakati wote ninapofanya lolote huwa sifanyi kwa maonyesho tu, watu wajue na mimi niliwahi kufanya, na mimi niliwahi kuishi, na mimi ni mwanaume, ama niogope waumini nilio nao kwamba wataniona ni kigeugeu, nilianza jambo nimegeuka. Mimi siko hivyo, na waumini nimewaambia siku zote, mimi kimsingi nafanya kile ambacho kitaleta faida. Kama nimeona hapa kitaleta faida, nina uwezo wa kugeuka na kuachana nacho kwa lugha ya aina yoyote na bila kujali mwingine yoyote ata nitafsiri vipi. Ndio maana kanisani nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikaanzisha falsafa fulani nikatoa uelekeo, tuelekee huku, nafika maana naambia huku nadhani hakuna njia, hebu tubadili. Wale wenye akili kabisa wasema Mbarikiwa na waburuta watu kama ng'ombe. Sijui mimi siwezi kuongozwa na Mbarikiwa kwa sababu leo anaweza kuambia hili, kesho akageuka kuambia hili. Mimi najua hiyo ndio maana ya kiongozi. Kiongozi ana uwezo wa kuona mbali kuliko uliepo. Akishaona kule tunakokwenda kunaweza kusiwe na njia, na haki ya kugeuza uelekeo huo, na kwamba sasa tutaelekea uelekeo huu. Mungu mwenyewe amekuwa ni Mungu wa kubadilisha maagano na wanadamu, namna za kutatua mambo na wanadamu. Maagano aliyoagana Ibrahim sio aliyoagana Yusufu, sio aliyoagana na Musa, sio aliyoagana wana wa Israeli, sio aliyoagana agano la kale, sio aliyokuja kuagana agano jipya. Yaani amekuwa Mungu wa kugeuka geuka, atafute wanadamu, pengine wanaweza wakajua anataka kitokee nini. Kuna wakati mwingine anasema kwamba niliapa nyumba ya Eli, nyumba yako itakaa milele, lakini jambo hili nalipotelee mbali. Kwa ni kama ni kigeugeu, lakini kwa ambaye hautaelewa kwa nini amekuwa ni Mungu wa kutoa miongozo na mielekeo tofauti na wakati mwingine inayokinzana au inayopingana. Unaweza ukaingia na kujua Mungu ni kigeugeu, lakini mwenye akili nzuri unaweza ukatafuta na kujua alitaka kitokee nini. Kusema yote haya, wengi wanasema nyoka kwenye pointi, nataka tusikie pointi. Mwenye akili nzuri anaweza akawa anajua hivyo ndio point inaweza ikaeleweka nikiweka msingi wa aina hii. Nimekuwa ni mtu niliyeingizwa kwenye kundi la anapambana na serikali, anashindana na serikali. Huwezi ukashindana na serikali, serikali ina mkono mrefu. Nimetoa ufafanuzi mara kadhaa kwamba mumenipa sifa mbaya au kubwa nisiyoistahili wala nisiyoihitaji. Mimi si tu kiitwacho serikali kwa ujumla wake. Historia yangu inaonyesha mimi sina mpango wa kushindana na mtu yoyote, kupambana na mtu yoyote. Sina na sijioni mnyonge, sijioni wa hovyo. Sina mpango wa kupambana, kushindana, kukabiliana, kupambana. Ndio maana pitia vizuri maisha yangu, huwezi ukakuta nimeshawahi kugombana na mtu. Tangu mwaka 2000 nilipookoka, huwezi ukaona nishawahi kugombana na mtu. Na hata kabla ya kuokoka, watu niliogombana nao sidhani kama hata wanafika watatu watano. Sidhani kama wanazidi watano. Napo kwenye mazingira ambayo haikuwa hata vita ile ya serious. Sijutii kuwa mtu wa aina hii. Sasa kule mlikonipeleka, nadhani mmetafuta tu halali wa kunitesa na kuniua. Mkija kwenye undani wa mambo mtafahamu mimi sijawahi kuwa ni mtu ninayepambana na nashindana mpaka na kushinda. Hapana. Mimi nasema mambo ambayo ikiwa sitasema madhara husika hata mimi yatanifikia. Kwa inakuwa ni njia ya kuepuka madhara yasinifikie mimi, yasimfikie mtendaji, mfanyaji, lakini pia yasifikie hata watu wengine, kwa sababu dhambi au jambo baya ni lile litakaloleta madhara. Sasa nisome andiko hili, some andiko hili, some andiko hili katika Yakobo sura 5, Yakobo sura 5 hapa, Yakobo sura 5 mstari wa 19, mstari wa mwisho kabisa pale, 19 na 20. Sema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Ikiwa mtu ameenda mbali na kweli, anafanya lililokosa, lililo dhambi, lililo baya, yule anayemrejeza anamwokoa mtu huyo na mauti, kwa sababu roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mwisho wa burudani yote inayotokana na dhambi, wewe jua ni aibu. Waswahili mnasema mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, anayeweza kumwambia mwenzake hilo unalofanya ni baya au ni dhambi, ni rafiki wa kweli. Huyo umwepusha mtu huyo na mauti. Dhambi ni nini? Lugha rahisi ambayo nimeendelea kuisema, dhambi ni kile usichopenda kutendewa, ni kile ambacho ukitendewa wewe utaumia, utakereka. Ama kitendewa mwingine utaona kabisa haikutakiwa tendewe vile. Unasikia tu wewe unaumia. Ndio maana wakati mwingine mtu akianguka kwenye gari, itokea ajali, unakuta mwili wako mwenyewe unasisimka, sio wewe, lakini mwili unasisimka kwa sababu wewe ni damu moja na mtu huyo. Dhambi ni lile, ni kile ubaya, ni kile usichopenda kutendewa wewe, ndio dhambi. Jema ni lile hatua uliopo wewe, lile unalopenda kutendewa wewe, vile ulivyo wewe ndivyo taka na mtu mwingine awe hivyo. Sasa watu wanasoma maandiko kadhaa na maliza hapa. Mimi nimekuwa nikiongea hayo kwamba pengine nyie ambao ndio mko kwenye nafasi ya utawala, hivyo ulivyo ndivyo walivyo kijijini, ndivyo walivyo watu wengine, walivyo wasio ndani ya cheo, nafasi fulani ulionayo, chama fulani ulicho nacho, kwa sababu unapata nafasi hiyo kupitia chama, kupitia ajira fulani, ili ukasimamie usawa. Yani hiyo ndo ajira anayoitambua Mungu. Ikiwa kwenye nafasi yoyote uliopo unapigania usawa wa jamii, kiwezekana wote tuwe level. Mnasema haliwezekani, lakini ndio kazi ya mhubiri kulevo mambo, kukuonyesha kwamba hapana, hapo unazidi. Yani hapo unafanya yale tu yenye maslahi kwa chama chako, yenye maslahi kwa kikundi chako, yenye maslahi kwako binafsi, kwa familia yako, ambayo wengine wanaumia. Hicho unachofanya ni dhambi, na si tu kitakuwa na madhara kwa hawa. Kweli hawa watakufa vioro, hawa hawana cha kukufanya, lakini baadaye hawa watakapoondoka, we jua upandacho utakivuna. Dhambi ni kitu ambacho nenda uendako, umiza utakaowaumiza, jijengee ukuta wa kila aina, ila utakachowafanyia wengine au utakachowasababishia wengine kitakurudi tu. Hivyo yule atakayekuwa akikwambia hayo kwa mujibu wa Biblia ndiye aliye na upendo wa kweli. Biblia inasema upendo huchukia udhalimu, huchukia uovu, katika Wakorintho ile 13. Sema upendo huchukia udhalimu. Lakini pia nimesoma sana kitabu gani cha Mithali, Mithali sura ya 23 mstari 28, 28, 23, anasema amkaripiae mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Hatimaye, at the end of the day, mwishowe kuna siku fulani, wakati fulani atakuja kupata kibali amkemeae. Na kabla sijamalizia hiyo mithali nyingine, kuna sehemu katika Timotheo anasema uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa, lihubiri neno, karipia, kemea, onya, fundisha kwa uvumilivu wote. Sasa ukishasema karipia, manake tumia maneno aidha yatakayomuudhi mtu huyu, yatakayomchokonoa, yatakayoonyesha ukubwa, yani userious. Huwezi ukakaripia sura inatabasamu.
Utakaripia wakati sura imebadilika kabisa, kwa sababu ile ndo tafsiri, ndo mahali ambapo Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 4, mstari wa kwanza na wa pili anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ukishaingia kwenye eneo la karipia, na hilo halina mimi sijaitiwa hayo, tunakwepa tu wajibu. Yaani ukishafika eneo la kukaripia lazima sura ibadilike na maneno yatumike makali, ndo tayari umeingia kwenye karipia. Sasa mimi kwa sehemu kubwa nimefanya mambo ya kuwazuia watu na kuonyesha hilo ni dhambi, hilo unalofanya wewe usingependa ufanyiwe hivyo ulivyo wewe. Mshahara unaopata, posho unazopata, gari unalotembelea, hivyo unatakiwa uhangaikie watu wote wafike hizo level. Hiyo ndo maana ya ajira, ndio maana ya kuwa kiongozi. Mimi najaribu kuonyesha uongozi wa kiuchamungu, wa kibinadamu ambao Mungu kabisa alilenga. Kiongozi si mtu unayetakiwa wewe ndo uishi maisha ya anasa, maisha ya fahari, maisha ya utajiri. Hapana. Kiongozi wewe ni sadaka unayetakiwa uishi maisha ya kawaida ukiwa unatengeneza maisha yenye ufahari kwa watu wako. Kiongozi wa aina hiyo utakuja kuwa na thamani sana, au yoyote uliyeajiriwa. Kwa sehemu kubwa sasa hivi ajira mnapigania tu kulinda nafasi uliopo na kulinda maslahi pengine ya viongozi mnao wanaokuwa juu yenu, lakini hampiganii utu wa watu. Sehemu kubwa mtu akija unamsumbua sumbua tu mpaka usikie ana nani nyuma, lakini kama tukaja hivi, hayupo, akusaini hayupo, hiki hakipo, unajibu ovyo ovyo tu, ovyo ovyo, kwa sababu ajira sasa mzitumii kulinda utu wa mtu. Na wakati mwingine unakuta unatekeleza tu, nimeagizwa, nimeelekezwa, ni sawa hilo. Wewe unaweza ukataka kufanyiwa, ni maelekezo ndio unaweza ukataka kufanyiwa ukiwa na utu kabisa, wenye utu kabisa. Walipokuwa kwenye ajira fulani waliamua kujiuzuru kwa sababu wanapewa agizo ambalo ingekuwa yeye anafanyiwa asingependa. Hiyo ndo dhambi. Hicho ndicho ambacho nimekuwa nikisema, na kwa vyovyote vile mtaona kwa sura mbalimbali nitakuwa nikisema. Inaweza ikawa tofauti kidogo kwa sasa. Unaweza kuona hapa kafinywa, shikamoo gereza. Nimefinywa kweli. Nimefinywa sio kidogo, kwa sababu hapa napoongea bila tu kuegemea kwenye kiti hiki nilichokaa hapa, basi naweza nikakata kuongea dakika yoyote. Kufinywa nimefinywa sio kidogo. Na kuna watu ambao vitu hivi unaweza ukajaribiwa. So, sasa barikiwa na Mungu huyo vipi? Kwa nini uugue hata kama ni hila za watu? Kwa nini uugue sumu? Kwa nini ipenye kama ni sumu? Kwa nini ipenye? Ni kwamba fuatilia vizuri, hata Ayubu alipokuwa anajaribiwa, uharibifu wote uliofanyika si tu upepo na mashetani ya huko hewani ya ulimwengu wa giza, si wa roho unaojua yaliyoharibu. Yako mazingira ambayo watu walienda wakaua, wakaharibu, na akapona mmoja akasema tu mimi kuleta habari. Mimi inawezekana kabisa, inawezekana, sihalalishi sumu ya aina yoyote kunidhuru na kwamba pengine ni jaribu la Mungu, sihalalishi, ila najua inawezekana mimi na mke wangu ni miili ambayo Mungu ameamua aitumie kutengeneza watu na Kuwafanya watu wengine waje wastahimili ugumu wa aina yoyote, kwa sababu Mungu atakapokuweka mikononi mwa shetani anamruhusu mwanadamu wa aina yoyote akufanyie chochote na kitakuwa na madhara, ikiwemo swala la magonjwa. Anaweza kukaa maabara wakajipanga wakasema tunamfanyia hivi na hayo madhara yakakupata. Swala Mungu analoliangalia atakaporuhusu hayo, ukiwa katika madhara uliopo utawaza nini? Utaendeleaje? Utafikiri nini? Kama mimi na mke wangu nimesema inawezekana, mfano mwanangu ameondoka kwenye kifo dhaifu sana, dhaifu cha kifedhuri, yani kifo ambacho anatakiwa afe mtu ambaye tangu kuzaliwa kwake ameishi katika dhambi. Inawezekana mimi au mke wangu au wote wawili takufa kifo cha aibu sana, na hasa mimi pakitokea kuingia tena gerezani kwa sababu yoyote, pakitokea, najua sidhani kama utaisha mwezi nikiwa hai. Moja, kwa sababu mifumo ya gerezani haina mahali unapoweza ukakaa ukaegemea hivi ama hivi, kwa sehemu kubwa ni ndoo. Sasa mimi mara nyingi lazima miguu niwe, mikono niwe nimeitegemeza, nikikaa niwe nimeitegemeza humu au niwe nimeegama. Lakini pengine pia kunaweza kukawa na mtu wawili watatu ambao wanaweza kana tafsiri kumtesa Mbarikiwa ama kuhusika tu kwenye mateso atakayopelekea kifo chake. Ni dili, yani kuna watu watakuona kama unafanya kazi nzuri sana, umefanya kazi nzuri. Nilipopita katika maeneo kadha wa kadha ya maisha nimegundua, nimeona yani mimi sehemu nyingi ninayopita nikishatiwa mikononi mwa watu fulani, nimeona kuna watu wanaochemkia sana pale, wanaochemkia kuniudhi, kunikejeli, kunigusagusa, kunichokonoa ili tu apate uhalali wa kuniadhibu, kunipiga, kunitesa, kwa sababu ni kama unamwona mtu huyu ni kama amegundua mimi ni dili, yani akiniua au ikionekana ananikera, ananitesa sana, ni kama kuna mamlaka fulani zitamwamini. Kwa hiyo nina mashaka fulani ya kwamba ikiwa nitarudi tena gerezani, naweza nikakutana na watu watakaochangamkia sana hilo dili, na mashaka hayo. Lakini pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo mimi nilipoyaona nikasema kweli haya yanajulikana, kweli tawala ndo zinataka yawe hivi. Kuna hisi haya mambo nimeshayaandikia baadhi kitabu, nikiyakomalia kuyasema, sidhani kama nikirudi gerezani nitaachwa salama. Ama chocha nikaacha kitabu watoto wangu wakakifafanua na kujua haya mambo mbili tatu, hata baada ya kufa kwangu ama kutiwa gerezani, najua gerezani kutakuwa shughuli kweli kweli. Lakini pia hata nikiwa huko huko, kifika mahala sasa mwisho wa siku naona mateso haya yataelekea kifo. Nikifika mahala gerezani niamue tu kukomaa kupinga kila lisilo sawa, na hisi hautaisha mwezi mtanikuta nikiwa hai ama nikiwa salama. Ni yepi hayo? Sitaki kuyafafanua mengi sana, mengi nimeandika kwenye kitabu. Nina hakika hata tawala zitakubali kwamba yani haya ndo hapana, haya hapana. Nina hakika, sitaki kuyaweka wazi. Kwa hiyo nahisi kama nitaingia gerezani kwa magonjwa tu niliyo nayo, kwa hali niliyo nayo, lakini kwa kile pia ninachoweza kwenda kukutana nacho, kwa sababu najua mimi sasa hivi ni kama hakuna mtu mwenye mamlaka anayeweza kusikiliza nikitoa kero yoyote ama nikisema jambo lolote haliko sawa. Ni karibu kila kitu ninachosema ni tusi, ni kupambana na mamlaka, ni kupambana na serikali. Kwa hiyo alimadamu nimewekwa eneo hilo, lakini kwa nini nitakuwa nasema? Nitasema kwa sababu vizazi vitakavyokuja vitataka kujua hivi kweli mpaka mambo yanafika hapa hakuna aliyekuwa akipiga kelele, hakuna.
Kuna msemaji mmoja alisema watoto wajukuu wetu, wajukuu wenu. Sasa mimi hapa inawezekana ningepata mjukuu kupitia mtoto niliyekuwa naye, siko naye. Inawezekana sitakuja kuwa na mjukuu wa moja kwa moja kuzaa. Kwa inawezekana wajukuu wenu watakuja kuyapiga fimbo makaburi, watakuja kuyapiga fimbo kwamba imewezekanaje nchi, dunia imefika hapa, mlifanya nini? Mimi kaburi langu siamini lije liwe moja ya litakalopigwa fimbo. Nisome hii hapa katika Mithali 11 mstari wa 14, anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri. Wakitokea watu wengi wanaoweza kusema hili si sawa, huku tutaangamia, huku tutapotea. Mfumo uliopo sasa wa karibu kila mmoja kuangalia apateje cheo, abakije kwenye cheo, haangalii anavyoishi ndivyo walivyotakiwa kuishi alio juu yao. Anaangalia tu nitamfurahishaje bosi, bosi anataka niguse wapi, ninyamaze wapi, nifanikishe lipi, hata kama linaumiza watu na mimi nisingependa nifanyiwe, ningekuwa mimi nisingekubali. Mupo watu wengi tu wanasema ningekuwa mimi kauawa mtoto kwenye mazingira kama hayo, ningesafisha kijiji fulani, ningesafisha ukoo fulani, ningesafisha familia fulani. Mimi nimesema hakuna maneno mnayoweza kunisukuma mikono yangu ikaloa damu. Ni msafi, sitaua wala sitajiua. Hilo nimeendelea kuongea ili liendelee kuwa na nguvu hata kwenye fahamu za watu na fahamu zangu. Mikono yangu ni misafi, sitaua na wala sitajiua. Niko tayari kwa kuondoka duniani hata kwa kifo chenye utata. Niko tayari kuishi maisha yenye mateso makali yasiyofanana na wema na nia yangu njema juu ya ubinadamu. Lakini jambo moja ambalo dunia na vizazi vyote naamini kabisa Mungu atavipa kujifunza kupitia maisha yangu. Nitakuwa mwema, nitafanya mema, nitahamasisha mema, nitapinga ubaya kwa lugha inayoeleweka. Sasa hivi bila shaka mnasema umefinywa. Kwanza mnajua sina uwezo wa kuongea kwa nguvu, lakini mbili, sasa unaongea kwa star, sasa unaongea kwa star. Hii ni kwa sababu pia najua nitasikilizwa, na kama sio nitasikilizwa si mbele kwa mbele kama idhaniwavyo. Hii inaishi. Nikiongea kwa maneno machache, hata wakiangalia watu 200, 300, sehemu kubwa wanaangalia wale wanaotakiwa waangalie. Lakini bado mimi si mtu wa mbele kwa mbele, ni mtu ambaye kama katika ushujaa, hata shujaa anayekuwa amepigana vita vya piga ni kupige, akishaona katika hali yoyote apatokee jibu, hata kama ana hasira kiasi gani, kaumizwa kiasi gani, kuna wakati shujaa hukimbia hutoka eneo la vita na kwenda kupiga hesabu sawasawa, atapita wapi, atoe mashauri ili taifa lisianguke, kwa sababu taifa linapoanguka hautapona wewe, hautapona. Mambo yakienda hivi, wote wenye hekima, wote ambao penye kusema, penye kukaripia, penye kuonya, penye kufundisha, mnaomba Mungu, mnapigana kwenye ulimwengu wa roho. Maana klipu nyingine nimesema baada ya kina sisi ambao kimsingi naamini takufa kana kwamba kinyonge, lakini utakufa kishujaa sana. Sababu huenda pamoja na kukosa hekima na kwa mtu wa hovyo, Huenda thamani niliyo nayo ndani ya watu walioweza kulia pamoja nami wakati wa taabu huu, huenda wewe na hekima yako, hata kama una maelfu ya watu, huna thamani kiasi hicho ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo inawezekana nitakufa kwa namna dhaifu sana, lakini nitakufa au nitateseka sana, lakini huenda nitateseka nikiwa na thamani. Naweza ikatokea propaganda ya kuchafua, kusema, ikachafua, ikaonekana kabisa Mbarikiwa alikuwa ni mtu shetani anayefanya kila kitu hovyo. Mbarikiwa na mke wake walikuwa hovyo kabisa, lakini haitakuwa ya kwanza, haitakuwa ya kwanza, sababu baada ya mtoto wangu kuuawa kiliinuka kikundi fulani, mmetoa kafara na rafiki yako na ndugu yako, umetoa kafara kwa ajili ya kanisa. Yaani mmefanya wenyewe, alafu kikaundwa kikundi, na mwisho wa siku ikawa ni kama basi ndo mimi, yani ndo inauma mtoto kufariki kwenye mazingira yale, alafu kinaundwa kikundi cha propaganda, kikakaza, kikajipa majina profeti fulani, apostle fulani, mchungaji fulani, lakini vijana fulani vibaka vibaka tu wamejipa majina kwa ajili ya wakati huo ionekane wanashauri mambo ya kibibilia, lakini kumbe wanaeneza propaganda fulani, ili pamoja na maumivu nilionayo, lakini bado nibaki na kashfa na maumivu mengine ya kuonekana nimetoa kafara. Tukapita huko, imekuja kuingia jela, imejaribishwa, Mbarikiwa afuati utaratibu, afuati utaratibu, lakini baadaye kukaa na maneno kinzani, anasema hapana, kwa vyeti hivi, kwa majaribio haya, Mbarikiwa tulikuwa tunamsikia hatua zote hizo kwa anaziendea kwenye usajili wa kanisa, alikuwa anazisema hadharani. Mbarikiwa yupi ambaye afuati utaratibu? Kwa kama zikawa zinazimwa zimwa. Sasa huku mbele kwenda jua itainuka kikundi fulani kilichoandaliwa cha propaganda. Mimi nasema Yesu alipofufuka, maaskari walipewa pesa. Sitasoma hilo andiko, Google tu kwenye mtandao, mnaoangalia simu kubwa lazima mnayo. Maaskari walipewa pesa, wakasema hebu semeni hajafufuka. Semeni hajafufuka. Semeni wanafunzi wake wamemwiba. Sasa maaskari waliopewa hela na kina Petro ambao hawana hela kuzungumza Yesu amefufuka, na hao wamepewa hela wanasema hajafufuka. Biblia inasema habari hiyo imeenea na kueleweka hivyo hata leo, mpaka Biblia ilipokuwa inaandikwa, sehemu kubwa kwenye nchi ya Israeli na Uyahudi na nchi za jirani pale zinaamini Yesu hakufufuka bali aliibiwa. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku Yesu aliyeibiwa, Yesu aliyefufuka, iko nguvu na neema ya ajabu inayofanya watu waponywe, watu wapate msaada wa ziada. Namaliza kwa kusema Paulo anasema ni neema ya Mungu pamoja nami. Mimi nasema kwa hapa nilipobaki, nilipofika, ni neema ya Mungu tu inaweza ikaja kuleta tabasamu tena kwenye maisha yangu, inaweza kuninusuru nikatoka salama katika saa hii ya mateso. Mimi ukweli, mbinu zimeishia hapa, nguvu zimeishia hapa, ujanja umeishia hapa. Ni kweli naahidi mpaka dakika ya mwisho nitatii sauti na maelekezo ya Mungu. Nitanena kila kilichokuwa kimewekwa kwenye kinywa changu sawa na agano langu na Mungu aliponiokoa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 nikiwa theater, baada ya kufa kwa muda na nimeenda mbinguni, ikawa natakiwa kwenda kwenye moto wa milele. Nilimwomba Mungu mara kwanza alikataa yule mtu niliyekuwa naongea naye kwamba ulikuwa jeuri ukiwa duniani. Mara ya pili akakataa, lakini mara ya tatu akasema nakurudisha duniani. Lile nitakaloweka kinywani mwako ukalinene. Naamini kabisa nitanena kwa sauti na kwa lugha ambayo mtu yoyote hata kama utanifanyia mabaya, lakini utakuwa unakiri kama ambavyo wengi mnakiri, hatuoni kosa juu yako, ila tunafanya kwa sababu tumetumwa, tunafanya kwa sababu sasa tufanyeje, ni ajira. Wengi wenu mnakiri hivyo, chana na wale ambao pengine nakuwa hawajui chochote. Na wakati huo pia nasema mbele yangu limejaa giza totoro. Sijajua ikiwa Kuna namna yote ya wepesi sijui, lakini wewe utakaye jitolea kuniokoa tena, ikiwezekana kabla mambo hayajapangana huko mbele, fanya chochote sasa, kwa sababu nitakapoingia kwenye 18 fulani za watu, ninakuhakikishia sitatoka, hautanikuta nikiwa hai. Unayeweza kufanya chochote, fanya chochote sasa. Tafuta njia, Mbarikiwa kuna nini? Pita tu kwenye mifumo, utajua yaliyoko. Na mimi pia najitahidi kufanya mawasiliano na mazungumzo. Najua hata huwa nawaambia mimi kusingekuwa na haja hata itafutwe njia ya kunitesa au hapa tu nilipo. Haya niliona hata tutoe magonjwa, sababu haya magonjwa yanaweza kutoka saa yoyote, aidha kwa wahusika wanaosababisha wakayatoa, au Mungu mwenye nguvu akayatoa. Ila yakiachwa yameachwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu anajionyesha vile mtu anavyoweza akabaki kwenye wema na haki ambayo ndiyo imani, hata akiwa katika uchungu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo unayeweza kusolve, kuokoa uliye pamoja nami, mmesema mkinisaidia na watangaza hivyo mnakuwa kwenye hatari. Bila shaka mmeona sasa hivi sisemi msiotaka niseme kama kuna wema mmefanya. Unaweza kufanya chochote, fanya chochote kabla sijaingia kwenye 18 fulani ambazo kwa vyote vile pamoja na maagizo yote mnaweza kutoa, lakini bado pale mtakuja mtakutana tu na stori za kwamba si mlimsikia alisema atakuwa anapinga mambo, si mlimsikia alisema yeye bado anapinga ubaya, kwa hiyo hapa hajapinga ubaya, amefanya jambo hili, na mtanikuta inawezekana nimepata madhara makubwa. Naongea haya kwa experience, kwa sababu kulikuwa mahali nimewahi kuwa nikajua ni kama kuna miongozo mingi ya nisifanyiwe mabaya fulani, lakini mpaka nikawa hai leo nilipita kwenye maeneo mengi sana yenye bonde la uvuli wa mauti katika maeneo fulani fulani na kadha wa kadha uliowahi kusikia, nimekuwa hapo. Nimeongea kwa urefu sana, huwezi ukajua. Klipu kama hizi uje mwe mnakata vipande vidogo vidogo sana kuzifikishia jamii pale Mungu atakapokuwa ametuweka kwenye maeneo ambayo tuwezi kuzungumza. Najua haziwezi kubadilisha chochote klipu kama hizi, kwa sababu Mungu ameuruhusu wakati huu, kaweka karuhusu mioyo migumu sana ndani ya walimwengu, kaweka mioyo migumu sana, kwa sababu pia nyakati zilitabiriwa, lakini pia watu wa aina Mbarikiwa pia walitabiriwa kwamba watakuwepo nyakati kama hizi, watakaza moyo kwa Mungu, watakaza moyo katika haki, licha ya aibu, uchungu, maumivu watakayokuwa wakipitia. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu Salome, ambaye kwa sehemu kubwa Mungu alituweka kwa ajili ya saa hii. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yuaja kumlipa kila mtu sawasawa na aliyofanya. Yu karibu mno. Ni maana neno Maranatha.